Amen.
Amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Natumaini wote Mungu ni mwema kwetu. Tumekuja tena, ni Jumamosi nyingine. Ni vizuri kumshukuru Mungu kila unapopata nafasi ya kuja kulisikia neno lake, kwa sababu neno la Mungu linatuambia mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo naamini neno ambalo tunaenda kusikia ni neno la Mungu na ndilo neno ambalo linatufanya sisi tuwe wazima. Amen.
Amen.
Mbona naona kama nani yangu imestuck. Okay, that's fine.
Imekuwa okay.
Yeah. Okay. Yeah, kwa hiyo leo tunaendelea, tulisema tunaendelea kuangalia sikukuu yetu ya Pasaka. Lakini kabla sijaendelea, kabla sijaanza kipindi, Mungu tu ameweka mzigo kwenye moyo wangu niwakumbushe wote ambao mpo katika hii group ambao mnasikiliza neno la Mungu. Mnajua kwa kweli Mungu alivyotuita, hakutuita kwa ajili yetu sisi, tumeitwa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo usifikirie kwamba umeitwa ili uokoke, ili uende mbinguni, ili upone, ili ubarikiwe, ili uwe chochote. Umeitwa ili uwe sababu ya wengine kumjua Mungu. Kwa kuna vitu vidogo vidogo tu unaweza kuviona vidogo, lakini ni vikubwa ambavyo unaweza utahesabiwa thawabu kwa Mungu. Kwa mfano, tunarekodi kipindi, tunaweka YouTube, tunakuta kuna 5 views. Ina maana even watu wa kwenye hili group, we don't care to go back and listen, or we don't care to share to other people. Subscribers wenyewe ni wachache. Na watieni moyo, mimi najua lugha yangu inaweza ikawa ni harsh kidogo, lakini kwa sababu ya passion yangu kwa Mungu. Kwa hiyo nawatieni moyo wapendwa, tunaposikiliza neno la Mungu tusilifanye mali yetu, sio mali yetu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tuwapende wengine. Neno la Mungu linatuambia impende jirani yako kama nafsi yako. Unajua mara nyingi tunaichukuliaga kimwili, ni vile labda ninavyomsaidia mtu, lakini msaada wako kwa mtu ulio mkubwa kuliko wote ni kuiponya roho yake kuliko kumsaidia ale na kunywa. Lakini utakapomsaidia mtu amjue Mungu, umemsaidia sana na thawabu yako ni ya milele. Mungu awabariki na wapenda wote. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuanza somo la leo. Nitaanza na recap of last week. Kwa hiyo watu ambao nani, wakati tukisoma baada tukimaliza leo huwa tunatuma link. Ukiclick unaweza ukasubscribe na unaweza ukashare to other people unaowajua kama umebarikiwa. Amen. Na kama unataka watu wengine waende mbinguni. Pasaka leo tunafanya sehemu ya pili. Kwa hiyo tutaangalia Mathayo 26 mstari wa 57 mpaka wa 75, alafu tutaenda Mathayo 27:11 mpaka 44. Kwanza wiki iliyopita tuliangalia chanzo cha Pasaka, ambapo tuliangalia kwamba Pasaka ilianzia bustanini mwa Edeni, wakati tu Mungu Adamu na Eva walipomkosea Mungu, pale pale Mungu kwanza akatangaza enmity, yani uadui kati ya mwanamke, mbegu ya mwanamke ambaye ni Yesu na Shetani. Alimwambia Shetani, mbegu ya mwanamke itakunani kichwa chako.
Ilikuwa ni design fulani hivi imetoka, sijui yani ni mpya mpya, yani kwenye runway. Ananunuliwa kila siku na anavaa design. Jamani, let's check.
Naomba mjimute please.
Amen. Amen. Kwa hiyo chanzo cha Pasaka ni iko kilianzia bustani ya Edeni, lakini Mungu hakuacha wala hakuchoka.
Pia Watanzania sasa.
Sorry. Kwa simuoni au nikammute.
Ni Zawadi alikuwa. Amen. Sorry. Okay. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu bado aliendelea kutuonyesha alama ya kile kusudi lake kwa mwanadamu, kwamba kusudi la Mungu ni kutukomboa kutoka gizani kwenda kwenye nuru yake. Kwa hiyo akaonyesha wakati alivyomwambia Ibrahimu amtoe mtoto, lakini Mungu hakutaka Ibrahimu amtoe mtoto. Lakini vile vile kabla ya hapo bustanini pale pale alimchinja mwana-kondoo. Kwa hiyo tunaona bado Mungu siku zote anatuwazia mema kama wenyewe tunavyojua. Kaona sababu kubwa ya Yesu ya wana wa Israeli kutaka kumuua Yesu mwanzoni ilikuwa ni nafasi zao, walikuwa wanalinda nafasi zao. Walijua kwamba Yesu yeye ni mfalme na Yesu anakubalika na watu wote. Kwa hiyo wakaona huyu akikubalika hii dini tena patakuwa na dini hapa, hapa patakuwa na wokovu. Na ndivyo ilivyo wengi, hata sisi tunaweza kuwa kuna vitu vingine ambavyo tunavilinda, hatumwachii Yesu akaja full, kwa sababu Yesu anapokuja lazima patokee mabadiliko. Lazima serikali ipinduliwe katika maisha ya mtu ambapo Yesu anaingia. Na hata unakuta kuna makanisa mengine unakuta kabisa kwa sababu hiyo wanaweka sheria za dini, kwa sababu wanajua wasipoweka sheria za dini, yani mapokeo ya wanadamu, tukachukua mapokeo ya Mungu, lazima pawe na mabadiliko hata makanisani kwetu.
Amen. Tumwombe Mungu sana kwamba tusiwe watu wa dini bali tuwe watu wa kumfuata Yesu. Sisemi kwamba tusiende makanisani, makanisani tunaenda, lakini kwenda makanisani kwetu kuwe ni kumfuata Mungu na sio kufuata dini. Tukaangalia chakula cha Bwana, tukaona kwamba chakula cha Bwana siku ile hakikuisha mpaka mwisho kwa sababu Yuda ali try ku sneak out na Yesu alimuona wakati ana sneak out. Kwa hiyo Yesu akajua kwamba angebaki mle ndani, wale wangekuja kumkamata kule kule ndani kwenye chakula, kitu ambacho haikuwa mpango wa Mungu. Yesu alitaka apate muda wa kuomba kabla hajaenda kwenye msalaba. He needed to get those strength. Kwa hiyo tunaona hata sisi pakiwa na jaribu mbele yetu, ni vizuri kujikabidhi mbele ya Mungu. Na uzuri kitu ambacho nimekiona hapa, mara nyingi Mungu huwa anatupenda sana. Kabla kitu kikubwa sana kija kutokea mahali katika maisha yako, huwa Mungu anatu let us know. Ni sisi tu kuwa sensitive kujua kwamba there is something big I need and I need to pray before, ili lile jaribu linapokuja niweze kulishinda. Ndio maana Paul anatuambia kwamba ni Hebrew sio Paul, wanasemaga kitabu cha Hebrew sio Paul, anasema come in boldness in the city of mercy. Kwa hiyo ili uombe, anasema ili uombe rehema na neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Mungu atusaidie kwamba tuwe tayari kwenda mbele za Mungu kabla ya wakati wa mahitaji haujafika. Kwa hiyo tuliona maombi ya Yesu msalabani. Leo tunaenda kuangalia, nimegawa somo katika sehemu nne. Ya kwanza, Yesu jinsi alivyokuwa mbele ya kuhani mkuu, ambayo ni Mathayo 26 mstari wa 57 mpaka 68, alafu jinsi Petro alivyomkana Yesu 69 75, alafu tutahamia sura ya 27. Nimeruka sehemu ya kwanza, tutakuja kuisoma baadaye tukija kufika huku tena. Kwa hiyo nimeiona kwa leo kwa tu concentrate na Yesu. Tutamwangalia Yesu mbele ya Pilato, alafu tutaenda kumwangalia jinsi Yesu alivyoteswa. Amen. Kwa hiyo tutaanza Yesu mbele ya kuhani mkuu, nayo ni Mathayo 26:57 mpaka 68. Neno la Mungu linasema, nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumua. Wasiuone, wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni, sasa mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, ewe Kristo, tufumbulie, ni nani aliyekupiga? Amen. Amen. Nakaribisha michango yenu.
Karibuni kama kawaida yetu, mwenye point naomba nyoshe mkono alafu tuendelee. Profesa, endelea kidogo tufungue.
Amen. Okay, kwanza kabisa nataka nizungumzie kwa sheria za wakati huo za Wayahudi, ambayo Wayahudi tunaona kwamba katika ile nchi walikuwa wanatawaliwa na Warumi vile vile. Kwa hiyo palikuwa na two system za haki. Kwa hiyo ilikuwa kuna system ya Kiyahudi na system ya Warumi. Lakini kama si ambavyo tuna mahakama kuu and then una mahakama ya rufaa, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Yesu ilikuwa ni lazima kwanza apelekwe kwenye kwa upande wa Kiyahudi, ambapo Mafarisayo ndo wenyewe ndo walikuwa ndo majaji lakini vile vile tunajua kwamba katika sheria ya Musa, kwa sababu wale walikuwa wanatumia sheria ya Musa, kwenye sheria ya Musa ilikuwa inasema mtu hatahukumiwa mpaka pawepo na mashahidi wawili.
au watatu, minimum ni wawili. Na ndio maana tunaona hata kuja kwa Mungu tunaposema wawili au watatu wanapokutanika kwa jina langu mimi nipo. Ni kwa sababu hiyo, kwa sababu sheria ya Musa ilikuwa inasema wawili au watatu wanapotoa ushahidi, ushahidi huo ni wa ukweli. Umeona? Kwa hiyo hao walikuwa wanatafuta ushahidi kwa ajili ya kumhukumu Yesu, lakini kwa sababu ilikuwa ni mashtaka ya uongo uongo, neno huyu nani Mathayo anatuambia kwamba walikuja wengi. Kwenye mstari wa ngapi? Anasema mstari wa anasema mstari wa 69, anasema basi wakuu wa makuhani na baraza yake wakatafuta ushuhuda wa uongo juu yake wapate kumuua, wasione, ingawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Kwa walitokea mashahidi wa uongo, lakini kwa sababu kila mtu alikuwa anatoa point yake tofauti, yani hamna mtu anam back up mwenzake, ikashindikana. Na one of the things kwenye Wayahudi ilikuwa lazima uweze kumidentify. Wengine walikuwa wanasema wamesikia, lakini hawajawahi kumuona, hawajawahi kumsikia kwa masikio yao, hawajawahi kuona kwa macho yao. Ushahidi wa hivyo ulikuwa hauwezi ukashika, hauna nguvu. Lakini ambayo ni kitu hata mahakama ya leo, kama kitu hujakiona kwa macho, hujakisikia kwa macho, unaendaje kutoa ushahidi? Well, anyway, in the end wakapata watu wawili ambao wao wakakubali lakini naona ushahidi wao ulikuwa wa uongo, lakini vile vile wanasema huu ushahidi wao haukuwa unamstahili Yesu kufa, kwa kusema kwamba huyu alisema atalivunja hekalu kwa siku tatu, haikuwa inastahili kifo. Yani Yesu, alafu uzuri Yesu angekataa na wale wangeendelea kufikiri kwa uongo, Yesu angejibu chochote kusema no, sijawahi kusema hivyo, au this is what I meant. Ina maana yale mashtaka yangeishia pale. Kwa hiyo kusudi la Yesu, kwa hiyo tunapomwona Yesu anaponyamaza ni kwa sababu Yesu alikuwa anataka kusudi la Mungu litimizwe. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tuwe sensitive on what God wants to do in our lives. There are times when Holy Spirit anataka tunyamaze. Kuna wakati tunaotakiwa tujitetee, kwa sababu ukienda kusoma vitabu vya kitabu cha Acts, nani Matendo ya Mitume, utakuta kuna sehemu nyingi sana kina Paulo walikuwa wanajitetea, lakini ilikuwa ni kwa sababu ilihitajika wajitetee. Lakini inapofika sehemu ambayo hatutakiwi tujitetee, hebu tumwache Roho wa Mungu atuongoze. Kwa hiyo bado tunaona utii wa Yesu kwa Roho wa Mungu. Lakini vile vile kitu ambacho tumekiona ni kwamba Yesu akanyamaza. Kwa hiyo yule alivyoona kwamba Yesu amenyamaza, akaona kwamba ngoja nimtovuge machoni. Akaambia wewe umesema, akamwambia hivi, akamwambia ujitetei, wewe ujibu neno, wanakushuhudia nini? Kwa sababu yale mashtaka ya wale watu wawili hayatoshi kumfanya Yesu afe. Na wenyewe walikuwa wanataka afe, walikuwa wameshakusudia afe, na hela imeshapewa kwamba Yesu lazima afe. Kwa hiyo Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia na kuapisha kwa Mungu. Sasa kwa sheria za wana wa Israeli za Musa, ukishaapishwa lazima ujibu. Kwa hiyo ndio maana hapa tunamuona Yesu akajibu, baada ya kuhani mkuu kuapa, kusema na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo. Kwa hiyo yeye sasa ikabidi Yesu ndio ajibu, akasema wewe wasema, lakini nakwambia tangu sasa mwana wa Adamu utamwona mwana wa Adamu ameketi upande wa kuume wa Mungu akija juu ya mawingu ya mbingu. Kwa kusema hivyo sasa, kwa wana wa Israeli, kwa sheria yao, mtu yeyote anayekaa upande wa kuume wa Mungu ni mtu ambaye Mungu amemstahilisha na yeye lazima awe Mungu. Kwa hiyo wao ikawauma sana, ndo wakaona hapo ni blasphemy, wakaona hii ni kufuru, kwa sababu kwenye sheria ya Musa, na kufuru hata kwenye sheria ya Musa inastahili kifo. Hapa sasa ndio story ya Yesu inapoanza, kwa nini Yesu aliuawa. Kwa hiyo yule mnani kuhani mkuu akararua mavazi. Huwa ni very rare kwa kuhani mkuu kurarua mavazi unless kweli kuna blasphemy. Kwa hiyo yeye alivyofanya vile ni kufanya taharuki, watu wa taharuki wajue kweli kuhani mkuu kararua mawazo, kweli huyu amefanya kufuru. Kwa hiyo ndio hapa unamuona kwamba kwenye mstari wa 66 anasema, akasema imempasa huyu mtu kuuawa. Tazameni, mmesikia hiyo kufuru yake, hatuhitaji tena mashahidi. Kwa sababu sasa yani kama Yesu kajiingiza kwenye, Waswahili wanasemaga kajiingiza kwenye 18 yao. Kwa hiyo mashahidi tena hawatatakikani, kwa sababu alijua hata hao mashahidi waliokuwepo wakienda wakiulizwa vizuri wata nini, wanaweza ushahidi wao ukawa sio uka nini
Ukawa void, usikubalike.
ya ukao usikubalike. Kwa hiyo ikabidi sasa seme hatuhitaji tena ushahidi, kashajiingiza mwenyewe kwenye nani, huyu ni wakufa. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoona. Kwa hiyo mimi ni mstari ambao nimeuona, tukienda kwenye kitabu cha Marko, Marko ndo ameelezea vizuri jinsi habari nzima ilivyokuwa. Nitausoma mstari wa 57 mpaka wa 62. Anasema hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana, yani haukuwa una nguvu. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza, wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo? Umeona eh? Kwa hiyo anajaribu tu kupata kitu Yesu ajifunge. Akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye. Mnakumbuka nani Mungu ndo alijiita I am that I am. Kwenye English inasema I am with capital letter. Kwa hiyo ukishalitumia hilo neno kwa Wayahudi ni umekufuru, yani umekufuru kupita kiasi, unastahili kufa kwa sababu wewe unajisema wewe ni Mungu. Kwa hiyo hapa Yesu alivyosema mimi ndiye, wakaelewa what he is saying, ndio wakamuona kwamba yeye anastahili kufa. Kwa hiyo ndio hapo waliporarua nani yao, mavazi yao. Kwa hiyo tunamwona Yesu mwenyewe. Nimependa, naomba nisome Yohana 17 mpaka 18. Kwa nini Yesu aliamua kuingia kwenye 18 zao? Kwa sababu Yesu katika Yohana 10 mstari wa 17 mpaka 18 akasema, ndipo sasa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hili nalipokea kwa Bwana, kwa Baba yangu. Kwa hiyo unaona Yesu kajiingiza kwenye 18 zao kwa makusudi, kwa sababu asingejiingiza wasingeweza kumuua, ili litimie hili neno ambalo alisema, hakuna mtu yoyote anaenda kuniua mimi, ni mimi nautoa uhai wangu mwenyewe kwa ajili ya watu, kwa sababu wale wangemuua wao wenyewe tusingepata ukombozi. Ni lazima, sheria ilikuwa ni lazima Yesu aijitoe ili sisi tuweze kupata ukombozi. Hapo kama ulikuwa umpendi Yesu, nadhani hii inatosha kuona jinsi gani Yesu alivyotupenda na jinsi gani na sisi tunatakiwa tumpende back. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo na nini nzuri ambayo tena nyingine naomba nisome haraka haraka, Isaya 53. Najua Isaya yeye aliandika zamani sana, lakini Isaya aliandika habari zote, haya matukio yote ambayo tunaenda kuendelea kuyasoma hapa, Isaya alishayatabiri. Hiyo ilikuwa ni miaka mingi tu, karibu miaka 600 au zaidi kabla ya Yesu kuja. Isaya anasema katika Isaya 53, anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata kumtamani. Kwa hiyo tunaona kwanza hata Isaya alikuwa anatuambia Yesu alivyokuja duniani, atakapokuja duniani hatakuwa na umbo zuri. Zile picha tunazoziona sio za Yesu. Yesu hakuwa vile. Yesu alikuwa akubaliki kwa sababu hata umbo lake, hata mimi na wewe tungemuona leo ungesema huyu naye hakuwa tall, dark, handsome kama watu wanavyotaka kumuona mtu handsome, dark, tall kama tunavyoona kwenye sinema. Kwa hiyo tuweze tu kujua kwamba Yesu alikuja ili watu wamkatae, ili neno la Mungu litimie. Linasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi. Kwa hata tunavyoonaga picha zake anaonekana hivi, Yesu alikuwa ni mtu wa huzuni all the time, alikuwa na huzuni kwa sababu alikuwa akituangalia jinsi tunavyopotea, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Umeona, hamna mtu alimuhesabu kuwa kitu. Na even now kuna watu wengi tu bado wanamuhesabu Yesu sio kitu katika maisha yao. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu. Umeona, watu wengi walifikiria amepigwa na Mungu, lakini hakupigwa na Mungu na kuteswa. Alipigwa kwa sababu alijitoa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wakatao manyoya. Naam, hakufunua kinywa chake. Tukamwona pale kwa mbele ya nani, hakufunua kinywa chake mpaka ilipobidi kufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimuliwa? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua. Amemhuzunisha utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yetu. Kwa hiyo nitamgawia sehemu ya pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hai, kwa sababu alimwaga nafsi yake. Umeona, alimwaga. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndo aliitoa. Alimwaga nafsi yake atakufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Amen. Tunaenda kipengele cha pili ambapo Petro anamkana Yesu, ni mistari 6 tu. Inasema, na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia watu waliokuweko huko, huyo alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale walioshuhudia wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema kabla ya kuwika jogoo, utanikana mara tatu. Akatoka nje ya kwa majonzi. Nakaribisha michango yenu. Naona leo kimya, somo limekuwa gumu.
Karibu Ima.
Shalom wapendwa.
Shalom.
Shalom.
Mi hiyo habari ya Petro inanifundisha kwamba Mungu anajua the end from the beginning, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Bwana Yesu alimuoni Petro akamwambia kwamba utanikana mara tatu kabla jogoo halijawika, na imetokea. Lakini pia tunakumbuka kwamba alimwambia kwamba sali ili usije ukaingia majaribuni. Lakini tunakumbuka kule nyuma tulisema kwamba Petro alilala mara mbili, hawakusali. Kwa hapo najifunza kwamba inatupasa tuwe tunasali. Na kabla ya hapo alisema kwamba yani yeye hawezekani, hawezi kumkana, yani hakuna kila mnani wanafunzi wote walimkatalia including Petro, lakini Yesu alikuwa anajua kwamba that was going to happen. Kwa hiyo I believe kwamba kama Petro angesali, and this is us today, kuna vitu vingine vinaweza vikawa viko cancelled through prayers. Kwa hiyo we just needed to watch and pray kama Jesus alivyokuwa ame recommend kwa Petro. That's what I wanted to share. Amen.
Amen. Dada Razia, please.
Amen. Na mimi pia najifunza hapo hapo kwamba nikimwangalia Peter ni kwamba alikaa na Yesu, alikuwa anamjua Yesu, na hata kama hakujua kama Yesu angeweza kumkana, najiona ni kama sisi maisha yetu ya leo, kwamba na sisi ni kama Peter, kwamba na sisi katika maisha yetu despite kwamba tunamjua Mungu, hivyo vitu Ima alivyosema, tuna neno, tuna kuomba pia, Mungu anatupa neema ya kujua mambo makubwa kabla hayajakuja, ni kwamba it will come, lakini kikubwa ni kwamba tu tumuombe Mungu atusaidie kwamba tutakapokuwa mahali tumebanwa kama jinsi ambavyo Peter alibanwa, yani hata kama tutasahau kila kitu, tusisahau kumkana Mungu na tusisahau kusimamia imani yetu.
Tusisahau au tusiache.
Tusiache, sorry.
Yeah, sorry.
Yeah, actually tusiache.
Yes.
This day will come. They will definitely come. Kwa hivyo yani tuombe Mungu atupe hiyo neema kwamba hata umelala usiku umeamshwa, hata ukiambiwa kitu gani, yani neno lijae ndani na imani ijae ndani uweze kushinda.
Amen. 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 Thank you. Thank you, my sisters. Anyone else? Amen. Mimi nitakuwa na maono tofauti, sio kwamba ni right au ni wrong waliozungumza, lakini Peter tunaona wakati Yesu anawaambia pale kwenye meza kwamba mimi nitakufa, kila mmoja wao wote 12 walisema kwamba hatuta nini, lakini Peter he was more proud of the fact kwamba mimi sitaweza kukukana, nitaenda na wewe, nitakufa na wewe. Umeona? Kwa hiyo pale palionyesha anategemea nguvu zake. Hakuomba kwamba Bwana, Kweli tutakukana? Naomba unisaidie nisije nikakukana. Kwa hiyo pale Bwana Yesu alivyosema vile, pamoja na kuwa tunasema Yesu anajua mwanzo kuanzia beginning, lakini inawezekana kwamba Jesus had to prophesy that so that it happened. Nani Peter ajifunze kumtegemea Mungu, kwa sababu Peter tunavyojua mwishoni alikuja kuwa ndio chief wa apostles. Kwa hiyo as a chief apostles alikuwa na kazi mbele ya kuja kuwaongoza wengine na kuwasaidia wengine. Kwa angebakia na ule moyo wa kujitutumua na kufikiri he can do it by himself, pangekuwa na trouble huko mbele. Ndio maana Yesu akataka kumfundisha somo kwamba it's not by power, it's not by might, it's by the Spirit of God. Kwa hiyo kama Ima alivyosema, roho tunayotakiwa tuwe nayo ni ya unyenyekevu from the beginning. When the word of God comes to you, don't say I won't be able to do. Mimi mwenyewe shahidi, kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kwenye maisha yangu, na kuna wakati nilikuwa nimeshajiapia kwamba I will never do this. Come Mungu akanitest. I failed the test. When I failed the test, I came back to God and say, God, forgive me. I will never say I cannot do. Unajua sisi hata wanadamu kwa kawaida, mlioolewa au ambao nani mnajua, wewe mwenyewe kwenye ndoa kuna vitu vingine unaweza ukajikuta saa nyingine as days goes unashangaa, yani mimi nina uwezo wa kufanya hivi, I didn't know kwamba na hasira hivi, I didn't know na hivi. Yani mimi binafsi, I don't know wengine, mimi kuna vitu huwa najishangaga kwamba hata mimi mwenyewe nashindwa kujijua, lakini kama nani Mzima alivyosema, Mungu alikuwa amejua before kwamba huyu ndivyo atakavyofanya. Kwa hiyo hicho ni upande mwingine ambao nataka kuangalia wa kwamba we cannot be, yani hatuwezi tukajiinua kusema I cannot do. When neno la Mungu likija, hebu tuliache neno la Mungu lituponde ponde, lituvunje vunje. Petro alitakiwa kuvunjika kwa sababu inasemekana pale yule mwanamke alivyokuja kumuuliza na kuona dada Tina, nitakupa nafasi sasa hivi. Pale mwanamke alipokuja kumwambia kwamba huyu nimemuona na hawa, Petro hakuwa peke yake, alikuwepo Yohana, alikuwepo Simon. Kwa hiyo walikuwepo wote. Nakumbuka pale mezani wakati Yesu anamwambia nani na wale wengine wote walisema kwamba oh, hatutakukana. Kwa nini Yesu alimwambia Petro utanikana? Kwa sababu Petro aliendelea kujitumua. Na hata pale walivyokuwa wamekaa kwenye moto, alikuwa na wenzake, lakini hamna mtu aliyebodha kusema we Yohana, mbona na wewe ulikuwa na Yesu? Walisema wewe Petro, kwa sababu walijua neno la Mungu, yani kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumuonyesha Petro kwamba I am God, whatever I say it will happen. Be humble and save me in humbleness. Amen. In humility, sorry, in humility. Kwa hiyo dada Tina nakukaribisha.
Kabla dada Tina hajaongea, labda hapo hapo kwenye kulikuwa kuna swali ambayo nafikiri umejibu kwa waliokuwa wameandika kwamba swali lilikuwa linasema kama Petro asingemkana, je, angeuawa pamoja na Yesu?
Hapana, isingewezekana kwa sababu kuanzia mwanzo Yesu hakutakiwa auawe na mtu mwingine yoyote, tusije tukasema na Petro naye amekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ametufia. Yes.
Umeona eh?
Okay. Alafu kuna sehemu nyingine imeandikwa kwamba nawaza pia pale Getsemani Peter kama angeweza kuomba naye angeshinda jaribu hili.
Hiyo hatujui kwa sababu Yesu alikuwa amekwisha prophesy from the beginning, kwa sababu Getsemane sio Petro tu ambaye alikuwa hajaomba, Yohana hakuomba, nani hakuomba, James hakuomba. Kwa hiyo kwa nini wao wawili hawakupewa jaribu kama la Petro? Jaribu la Petro limekuja kwa sababu Yesu alikuwa amekwisha kutamka, na ile Yesu alivyotamka hakuna kitu ambacho kilicancel. Na ndio maana hata sisi, mimi na Joy mara nyingi huwa tunapenda kusema maneno ambayo tunayatamka katika vinywa vyetu tuyaangalie, kwa sababu saa nyingine we don't cancel the words we speak, and then tunakuja tunashangaa vitu vinatokea kwenye maisha yetu. Jana tulikuwa tunaongelea, kuna swala tulikuwa tunaongelea like kwa mfano you can have a boyfriend huko nyuma umeshaongea na huyo boyfriend ukamwambia mimi lazima tuoane, wewe ndio mpenzi wangu, sitaweza kukuacha, labda kifo kutenganisha. Alafu mnakuja mnaachana, unakuja unaolewa na mtu mwingine, unashangaa mambo hayaendi, lakini ulishaweka agano na mtu mwingine tena la kufa, la kusema kwamba sitakuacha mpaka tukufe. Ile agano hujawahi kulifuta, lazima uteseke mahali pengine ulipo kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo this is power of prophecy, power of words. The words of Jesus never nowhere were cancelled. Amen.
Amen. Kabla sijampa dada Tina alafu Ima utarudi tena, na mimi nitaka kuongezea tu hapo kidogo kwamba kwa Petro mara nyingi tunakuwa kama anakuwa kama sisi ambavyo tunakuwa na kwa Mungu, kwamba Tunakwenda kumwonyesha Mungu, God we love you. Sijui kama kuna mtu yote tukiuliza hapa kwamba nani ampendi Mungu, wote tutasema we really love God, si ndio? Lakini sasa unakuta Mungu anayeangalia mioyo yetu, inaonyesha Yesu aliujua moyo wa Petro, na ndio maana yule ndio akaambiwa wewe utanikana mara tatu. Na kama Petro kweli naye angekuwa ni wa kushtuka kama hivyo unavyosema kwamba unawaza labda angeomba ingekuwa sivyo. Kama angekuwa ni wa kushtuka, basi angeshtuka hapo hapo kwamba kwa nini umesema hivyo? Kwa nini nini nini? Lakini ukiangalia moyoni inaonekana he wasn't even shaking, wala hakuwa na ile nini. Kwa hiyo na sisi tujiangalie, tusije kuwa kama Petro kwamba we keep claiming kwamba we love you Jesus, we love you God, lakini kikitokea kitu tunakuwa wa kwanza kumkana zaidi hata mara tatu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu haya tunayosoma ni mafunzo ambayo yanatuhusu sisi wenyewe. Karibu Datina, alafu karibu Ima.
Mimi pointi yangu ni ndogo tu. Nimependa ile pointi ambayo mdada alimwambia Petro, wewe si kati ya wale wafuasi wa Yesu, maana hata kuzungumza kwako
Unaongea kama wao.
kunaonekana kama ni mfuasi wa Yesu.
Kama Yesu.
Sasa na mimi nasema, oh Mungu wangu, hivi watu kweli wanavyoniona, ninavyoongea, ninavyovaa, ninavyo contribute kwenye family, kazini, wananiona kweli kwamba ni mfuasi wa Yesu? Kwa kweli nimejiuliza sana hilo swala, nikasema tuombeane jamani, kwa sababu tunatakiwa to stand out wherever we are. Kwamba waanze kushangaa, na huyu mama ni mama gani? Mbona anaongea hivi? Mbona anavaa namna hii tofauti? Yani tuwe tofauti na wengine ili watu hata unajua hiyo pia ni kuinjilisha. Wakiona watu mtu uko tofauti na wengine, yani unafanya mambo tofauti ambayo ni positive of course, watakuuliza, na hapo watakapokuuliza ndio hapo hapo utakapoingia kumtambulisha Kristo mbele zao na kuambia kwamba ni Kristo, yani Kristo ndio amenifanya hivi.
Yes. Amen.
Amina.
Amen. Nimeipenda mchango wako dada Tina kwa sababu umeonyesha at least leo tumemwangalia Petro in a positive way, kwa sababu most of the time tunaangalia tu yeye kukana kwake, hatuangalii kwamba kweli alikuwa amefanana na Yesu. Kwa hiyo there is positive, ndio maana akaja kuwa chief apostle. Amen. Karibu Daima.
Asante. Samahani nilisahau kusema kitu, naomba nikimalizia maana kiko moyoni mwangu. Bahati mbaya nakuja kwa negative kwa Petro, lakini hapa sio kama Petro, hapa najirepresent mimi kama Ima instead of Petro, kwamba Petro alipewa neno na alipewa prophecy na Bwana Yesu akalikataa kusema kwamba siwezi kufanya hivyo. Unaona? Lakini na sisi tunapokuwa tunasoma Bible tunapewa neno na Yesu. Na tunajua tunapokuwa tunasema neno tunapata promises za Mungu, tunapata principles za Mungu ambavyo anahitaji sisi tuishi, na tunapata pia prophecies pia ya mambo ambayo yatakuja.
Yes.
Je, tunayaamini au na sisi tunakataa kama Petro kwamba hii haiwezi kutokea, au Mungu akisema kwamba I will not leave you, do we believe kwamba God will not leave us? Mungu akisema kwamba siku ya mwisho Yesu atarudi, do we believe that? Kwa hiyo yani hiyo tu nataka kusema pale, that's what I'm saying kwamba tumuombe Mungu kwamba hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe, tumuombe Mungu atusaidie tunapokuwa tunasoma Bible tunakutana na hili neno tulipokee na tuliamini ili liweze kutusaidia.
Amen.
Amen.
Amen. Yeah, na sio hivyo tu. Saa nyingine unaambiwa samehe, tumesoma kusamehe, tumesoma kuwapa watu rehema. Do we do that? Au tunaendelea kukana? Kwa sababu unapokuwa ulifanya ni kama umekana. Umeona? Kitu kingine ambacho nimekiona kuhusu Petro ni kwamba Petro, pamoja na kuwa wote tunasema kwamba nani, bado there was a positive thing. Alipokumbuka mara ya tatu baada ya kumkana Yesu, akalikumbuka lile neno, akalia. Ina maana alifanya toba. Sasa tukiangalia katika Luka 22 mstari 31 mpaka 32, neno la Mungu linasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini ninakuombea wewe ili imani yako isivunjike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa na maombi ambayo yalikuwa yametangulia before kwa ajili ya Petro kwamba atakapoongoka, yani atakapoanguka kama hapo alipoanguka katika kumkana Yesu mara tatu, Yesu amemwombea kwamba aje ataongoka, imani yake isitindike, ili aje kuwasaidia ndugu zake, which he became the chief apostle. Kwa hiyo tunajua kwamba hata sisi tunaambiwa Bwana Yesu amekaa upande wa kuume wa Mungu, Ndiye anayetuombea. Hiyo ni Warumi inatuambia yeye anatuombea upande wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo na sisi vile vile tuweke tumaini letu kwa Yesu, tujue kwamba Bwana Yesu kazi yake kubwa ni kutuombea kule kwa Baba. Mimi kila siku asubuhi nikiamka huwa namwambia Mungu, asante kwa rehema zako, kwa sababu ni kwa huruma zako sijaangamia. Unajua every time unapomkosea Mungu, kama sio kwa huruma za Mungu unastahili kufa. Kwa hiyo the fact kwamba sijafa ninaishi ni kwa huruma zake, ni kwa sababu kuna maombi ambayo yanafanyika. Amen. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu, tujue maisha tulionayo, tunavyoishi, vitu tunavyovifanya, sio kwa sababu ya kitu chochote chema ambacho tunakifanya, ni kwa sababu kuna Yesu anayetuombea, kuna damu ya Yesu inayozungumza, kuna Roho Mtakatifu anayetusaidia. Amen. Neno la Mungu linatuambia hiyo point aliyosema Ima kama sisi kama Petro, mimi mstari ninaopenda ni Warumi 8:34. Inasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, tena ndiye anayetuombea. Kwa hiyo na sisi kama Petro, Bwana Yesu anatuombea. Amen. Lakini it doesn't mean we need to stop praying. We need to continue praying wakati yeye anatuombea. Amen. Yesu kwa Pilato, nimeanza mstari wa 11 mpaka wa 36. Sijataka kuifanya hiyo mistari ya kwanza ya nani Yuda kujiua, tutakuja wakati tukirudia tena. Nimesema tu, let's concentrate on Christ. Amen. Mstari wa 11 unasema, naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu. Basi wakati wa siku kuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palipokuwa na mfungwa mashauri siku zote, basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akamwambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Ndio wakuu na makuhani na wazee washawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akamwambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangaliani hayo ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Amen. Nakaribisha michango yenu.
Karibu Victoria.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mchango wangu ni kidogo tu katika mstari wa 19 na 20. Mstari wa 19 nataka kuongelea hiyo point ya mke wa Pilato, hiyo dream aliyokuwa nayo. Ninaamini yani huyu ni mke wa huyu mwamuzi, ni mtu na mke wake. Ninavyoona, yani wakati nasoma hapa imenifundisha kitu. Mimi mume wangu hajaokoka, ila huwa ana karama ya ndoto. Yani Mungu alimbarikia hivyo, before kitu kitokee anaota na inakuwaga kweli. Anaota kitu chochote ambacho kitatokea na inakuwa kweli, to the point kama ameota naogopaga hata aniambie kwamba oh, anakuwa anaona, yani ili asinitishe, anakuwaga aniambie vitu vingine kwa sababu anaota ukweli. Sasa ninawaangalia hawa kapo wawili, ina maana na huyu alimjua mke wake, na hii message iliyokuja ni message of mercy. Alikuwa anamwambia mume wake kwamba angalia hukumu, yani mwachilie huyo mtu kwa sababu ana kosa lolote, yani ni message of mercy, amemuona.
Na ametuma hiyo message ili mume wake aambiwe, lakini mume wake ameignore hiyo message. Kwa sababu gani? Ya umati na watu wote waliokuwa pale, kitu walichosema ndo alichofuata, lakini alijua Mungu alitaka nini, pamoja na kwamba najua kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu Yesu auawe, lakini naongelea hiyo nani dream ya huyu mama, si ndio? Lakini at the end of the day huyu akakataa kusikiliza hiyo message, akaenda na the multitude walivyosema. Ninajiangalia mimi, naangalia hata wanadamu wote tunavyokuwa, sometimes tunaweza kukana mambo ya Mungu, Mungu anavyotuambia, tukaenda upande wa pili as long as we fit in. Mliwahi kuona hicho kitu? Kwa sababu ya umati wengi wanavyosema, na wewe unataka yani ufit in. Lakini kuna kitu wakati tukisomaga mambo ya Mungu, kuna kitu kimoja ambacho mwanangu huwa ananiambia kila siku, anasemaga hiyo statement, nafikiri walisikilizaga kwenye, kuna movie inaitwa God is Not Dead, sijui kama mnakumbuka hiyo movie. Sasa mtoto wangu wa kiume ananiambiaga kwamba kuna message ilitolewa kwenye hiyo movie inasema kwamba it's better to stand with God and be judged by the word than to stand with the world and be judged by God. Nafikiri hapa judgment ilikuwa ya huyu mtu mwenyewe, huyu judge. Yeye alikuwa tunaangalia judgment kwamba ni ya Yesu, alikuwa anatakiwa asulubiwe asisulubiwe, lakini judgment ilikuwa ni ya huyu mtu kwamba amepewa message, badala ya kufata kitu ambacho Mungu amemwambia amefata otherwise kwa sababu ya multitude. Lakini at the end of the day nimeona tena message ambayo tulisomaga huko siku za nyuma kuhusu Joseph, Genesis 50:20, nafikiri mnakumbuka kwamba Joseph alisema kwamba as you meant for evil against me, but God meant it for good. Bwana wabariki.
Amen. Amen. Thank you.
Amen.
Kuna mchango mwingine wowote? Nashukuru sana mchango wako Sister Victoria, ni mchango very valid. Vile vile tuone nani Pilato alikuwa na nani mbili, alikuwa na pressure za aina mbili. Moja ni kutoka kwenye multitude, pili kutetea nafasi yake kama liwali, kama hapo wanavyosema. He was nani, alikuwa kama ni representative wa nani government ya Warumi. Yani ni sawasawa na sisi hapa tunapokuwa say wewe ni balozi umekuja, say balozi wetu aliyoko hapa Uingereza, ni lazima pamoja na kuwa anataka kumpendeza Rais Samia ambaye amemtuma, lakini hataki kuwa provoke Waingereza kwa sababu they will always right there, na Samia lazima muondoe. Uingereza ina haki ya kusema we don't want her, na nani balozi akaondoka. Simeshaona kuna mabalozi wameondolewa kwa sababu mahali walipo watu walioko kule wamemkataa. Kwa hiyo Pilato alikuwa analinda nani yake, lakini he tried to be kujifanya ni mjanja kwa sababu hapa tunaona alipomuuliza Yesu kwamba nani, wewe ndi mfalme wa Uyahudi, alikuwa kwanza anamprovoke, alafu Yesu akamwambia wewe wasema. Lakini alipoona kwamba nitafanyaje ili both sides, yani huku nimpendeze Mungu na huku nimpendeze, hawa ndio tunaita vuguvugu, anataka kumpendeza Mungu na anataka kupendeza wanadamu, na ndio maana unamuona alinawa mikono. He was not 100% kwa Mungu na kuwa 100% kwa Wayahudi, sababu ulimuona mpaka anawaambia kwa nini Bwana amefanya ubaya gani? Alikuwa anajaribu kidogo kujitoa kwenye ile nani damu yake isiwe pale, kwa sababu yeye alifikiri anawatega. Alivyowaambia mnamtaka Baraba au huyu, akajua kwa sababu Baraba alikuwa ni mwizi, alikuwa ni muuaji, amewatesa Wayahudi sana, na kama isingekuwa kwamba Yesu alikuwepo among on that day, Baraba angekufa kwa sababu watu wote walikuwa hawamtaki aendelee kuishi. Lakini when it comes to a choice between nani Yesu na Baraba, watu wakamchagua Baraba. Lakini ukiangalia haya ni maisha yetu sisi siku zote. How many times we choose Baraba badala ya Yesu? Kuna yani tunapochagua utukufu, tunapoukataa utakatifu kwa kutenda dhambi, tunamkubali Baraba na tunamkataa Yesu all the time. Every time we do that, tunasema Baraba, Baraba, Baraba. Na tumeona ni kama palikuwa kama na popularity contest, sorry, ya kwamba who is popular, is Jesus popular or is Baraba popular? Na watu wengi wakashinda, ni kwa popularity Baraba akashinda. Nani unataka kuongea tena Victoria?
Yes, nataka kuongea kitu kimoja kabla hujaendelea mbele. Nimeona tena humility ya Yesu hapo kwamba yani aliuliza kwamba Hiyo alivyouliza kwamba tumwachie nani. Pamoja na hayo, nimeuona uinnocent mara tatu umetokea katika hiyo John 18:38, anasema I found no fault in him at all. Tena pia katika John 19:4 ikaongelewa vile vile, behold, I am bringing him out to you that you may know that I find no fault in him. Ikaongelewa tena kwenye Luka 23:4, anasema Pilate said to the chief priest and the crowd that I find no fault in this man. Lakini wakati anaongea hivyo, si Yesu alikuwa anasikia? Angekuwa ni mimi hapo nimewekwa, ninasema afadhali I don't have any fault, mimi naondoka, au angejibu au angefanya action yoyote. Lakini nimeona hiyo humility, baada aliendelea kukaa na bado, yani tunavyosoma hapa, ninajua kwamba lazima Mungu alikuwa amepanga hicho kitu kitokee, lakini namwangalia Yesu pia, iye humbleness, humility. Amina.
Amen.
Karibu Sofia, naona kuna mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Oh, kuna mstari hapa, mstari wa 25 unasema, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Damu waliokuwa wanaiongelea ni damu ya Yesu Kristo. Katika huu mstari nilichojifunza, this was a covenant ambayo walikuwa wenyewe wameiweka. Ni covenant ambayo ilikuwa imewekwa kwamba damu ya Yesu iwe juu yao na vizazi vyao na watoto wao. Kwa hiyo hapa nilichojifunza hapa, tunatakiwa to repent for this covenant kwa sababu liliwekwa tangu huko, kwa hiyo linaendelea na sisi. Kwa hiyo to repent kwa ajili ya hii covenant walikuwa wameiweka kwamba damu ya Yesu iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Tutumie hiyo hiyo damu ya Yesu kujitakasa na kujiosha, tuondokane na hii covenant ambayo ilikuwa imewekwa. Waliweka hii covenant bila kujua ilikuwa ni covenant. Hicho ndicho nilichojifunza.
Thank you.
So to repent kwa hicho walichokuwa wamekisema wao.
Mi nina maono tofauti, dada Sofia, nakushukuru kwa maoni yako. Tungekuwa tumesoma wote kitabu cha Ufunuo, labda tungekuwa tumeelewa hii point. Wale tuliosoma kitabu cha Ufunuo tunakumbuka kwamba dhiki kuu itakuja sio kwa sababu ya mtu yoyote. Dhiki kuu ije ni kuwarudisha wana wa Israeli ambao ndio hao ambao damu ya Yesu iko juu yao, ili kwamba wapate kulia. Neno la Mungu linatuambia wakamlilia yule waliyemchoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya makosa. Kwa hiyo this one, hiyo damu ambayo wanaizungumzia hawa haiko kwetu sisi wa Kristo, ipo juu ya Wayahudi, na Wayahudi watakipata cha moto wakati wa dhiki kuu. Ukikisoma kitabu cha Ufunuo kitakuonyesha jinsi ambavyo watapata cha moto, watauawa, watakuwa beheaded, watakimbizwa, watajificha kwenye mashimo, watafanya kila kitu kwa sababu ya hii statement. Kwa hiyo kiufupi, hii statement kwanza, mimi namshukuru Mungu, naona kwamba it's a good prophecy for us because wanasema damu yake na iwe juu yetu. Damu ya Yesu inapokuja haitukondemn, inatu clean. Kwa hiyo it's not a matter of repenting for damu ya Yesu. We accept damu ya Yesu ije juu yetu ili tutakase. Hiyo ndo ni maono yangu mimi. Kwa hiyo imemwagwa kwa makusudi, kusudi lake ni kutukomboa, kusudi letu not to condemn. Amen. Na ngoja nani, Ima na Victoria mmenyosha tena?
Mimi nimenyosha tena.
Mimi sijanyosha.
Okay. Ngoja basi nikuache Ima uongee.
No, nilikuwa tu nataka nijaribu kumsaidia mtoto wangu. I think what she meant, nilivyomuelewa, she can correct me if I'm wrong. Na hii sio kwamba sijaongea naye kabisa. I think what she meant kwamba wale Wayahudi wakati wanasema kwamba let ile damu ya Yesu iwe juu yao, na obviously wao walikuwa na prophecy kwamba tu kwamba we don't care. They did not mean ile blood ambayo ya Yesu ambayo inatukomboa. Lakini I think ndio kama hivyo ulivyosema, I think what Sophia meant ni kwamba they were prophesying bila wenyewe kujua kwamba ile damu ya Yesu iliyokuwa inamwagika pale ilikuwa ni ndio kama ile kwamba inakuja kutukomboa sisi baadaye.
Amen.
Does that make sense? Yani she was not saying kwamba ile walivyo nani pale ndio, I think she was meant the other way around. I think she labda kuelezea vizuri.
Okay.
No, nafikiri amemeant hivi Ima kwamba hivyo ambavyo Rebecca ametaka kuongea mwishoni ndo ametaka kumchanganya tena, hata mimi kumchanganya.
Yes.
Ni hivi, hawa wakati wanasema kwenye huo mstari wa 25 wote wakajibu damu yake iwe juu yetu, ni kama kwamba we are answerable. Whatever happen, kama damu itamwagika we don't care. Au walikuwa ni Wayahudi.
Yes.
Kwa hiyo wao walisema hivyo, na kwa sababu ya maneno waliyoyasema Na damu ikamwagika kweli. That's why pamoja na kwamba wamebarikiwa sasa hivi tunaona wamebarikiwa kwa sababu ni taifa la Mungu ndio, lakini ikija kwenye hii mambo ya kurudi kwa Yesu ni kwa ajili yetu, lakini kurudi kwa mara ya pili, hapo ndipo atakapokuja kujua hayo maneno aliyosema yamesema kwa nini waliyasema, yani they will pay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Sofia hapa hawa waliosema hii haituhusu sisi, ya hii haituhusu sisi, sisi tulikombolewa, damu iliyo Yesu wakati anakufa hata alivyomwaga damu sisi tumepona. Kwa hiyo hiyo laana ambayo wao Wayahudi walijipa is for them, sio kwetu. Kwa kwenye Biblia kuna Wayahudi na sisi tunajulikana kama Gentiles, ndio tunaitwa wa mataifa eh? Ehe. Kwa hiyo kwa sisi wa mataifa tuliokolewa kwa hiyo damu, lakini wale walimkataa. Ukisoma kwenye Biblia sehemu nyingine nasema wale waliomkataa, wale waliomchoma watalia. Kwa hiyo ni Wayahudi. Kwa hiyo kwa hapo tusije tukapata pressure kusema Mungu tunaomba utusamee, tuli damu tuli hiyo ni kwa Wayahudi.
Utusamee.
Labda tuwaombee Wayahudi kama tunataka kuwaombea Wayahudi, lakini ni magano ambayo lilishawekwa. Kwa hiyo ni lazima whatever happen will happen. Mungu awabariki. Karibu Rebecca, uendelee.
Ima, umenyosha tena mkono?
Hakushusha nadhani.
Okay. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba katika hii part tumeona mtu asiye na kosa anahukumiwa ili sisi tulio na makosa tupate kupona. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni exchange. Pale ambapo Yesu alitakiwa afe, pale Yesu alipokufa ni mimi ndipo nilipotakiwa nife. Kwa hiyo we need to start appreciating what Jesus has done. Kwa sababu msamaha wa dhambi, sorry, nini, karama ya dhambi, wanasemaje? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo yale mauti aliyochukua Yesu ili mimi nisife. Na vile vile tunajua hili neno la Mungu litimie, damu ya Yesu iwe juu yao na watoto wao. Mimi nimeona ni ukombozi, mtani correct, but that's how I see, kwa sababu tunakumbuka hata nani yule Kayafa tulisoma last week alivyoprophesy, alisema hivi ni lazima afe mtu mmoja ili taifa lipone, na neno la Mungu linasema hivi, hakujua kwamba alikuwa ana prophesy kwa mataifa. Aliprophesy tu kwa taifa la Israeli, lakini hakujua ili mataifa tupate kuokoka. Neno hilo hilo la Mungu. Mara ngapi tunamchagua Baraba badala ya Yesu kwa ajili ya makutano? Ni popularity contest. Tunakuja kusulubiwa kwa Yesu, nitaomba kama dakika 10 kusulubiwa kwa Yesu. Na Mungu linasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mikono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua wakamsulubisha. Hata walipokuwa wakitaka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na alipofika mahali paitwapo Golgota, yani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutaka kuinywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, iokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na amwokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi walisulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Kabla sijaendelea, nilimuona dada Ayu ameweka nani comment kwamba kuna watu ambao mpaka wanaenda Bible school lakini they don't, their life is not like Jesus. Na Petro amekaa na Yesu miaka 3, amekuwa like Jesus. My own nani answer, mnaweza mkajibu tofauti wengine, lakini to me, kwa Yesu hakunaga miaka, hakuna Muda. Kuna mtu anaweza akaokoka leo, baada ya wiki 2 akakuzidi mtu uliokoka miaka 20. It's how devoted you are to Christ and how deep you want to go. You can go as deep as you want. Na Mungu uzuri ametuachia wenyewe, ametupa will ya kusema wewe mwenyewe ndio uchague how far do you want to go with Christ. Most of us, kwa sababu kwenda na Mungu, kwenda deep na Mungu, kuna consequence, kuna consequence ambazo sio nzuri katika maisha. Ndio maana wengi tunashindwa kwenda. Lazima uishi sacrificial life. Lazima usacrifice muda wako, resources zako, moyo wako, mwili wako na vyote vile ambavyo mwili wako unauhitaji uvisacrifice. Sasa unakuta wengi tunashindwa kwa sababu mwili nao una demand. Ndio maana Paul yeye alirecognize akasema kile ninachotaka kukifanya sio ninachokifanya, na kile nisichotaka kukifanya ndicho ninachokifanya. Kwa kila mwanadamu ana mapigano na mwili, lakini je, ni how much utasubmit to God kwa huu mwili, kwamba ukasema huu mwili sitakusikiliza, nitamsikiliza Mungu. That is where every one of us has the test and it doesn't matter. Amen. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi unaweza ukaamua ukasema I want to go deeper with God, na watu wote wakashangaa kwamba he, yule si alikuwa hivi. Ukishasikia hayo maneno tu kila saa anasema yule alikuwa hivi, jua kuna mabadiliko yameonekana. Lakini ukipakiwa hata watu wa karibu yako hawaoni ulikuwa vile, hiyo sentence hujawahi kuisikia kwenye masikio yako, then there is something wrong. You need to examine yourself. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nakaribisha nani kwenye huku kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mpaka mstari wa 44. Amen. Mimi kitu cha kwanza nimeona kwamba lazima neno la Mungu litimie, na kama tulivyoona kule Yesu mwenyewe alisema hamna anayeutoa uhai wangu, ni mimi nautoa uhai wangu. Na tumesoma kitabu cha Isaya, walisema watampiga mijeledi, watampiga nini? Kwanza hii mijeledi hivi hapa tulivyoandikiwa kwenye hii kitabu cha Injili ni kwa lugha ambayo ni laini. Kiukweli Yesu amepata mateso makubwa kuliko haya hapa tunayoyaona hapa, ambapo hapa tumetoka kusoma kwenye Mathayo. Na ameandika with dignity in mind, lakini anasema ile mijeledi ambayo walikuwa wakipigwa mtu anaenda msalabani, ile mijeledi inawekwa msalabani, wanavyopiga hivi inaenda inachana ngozi, yani msumari unaingia mpaka kwenye mfupa, unachana ngozi. Ndio maana unaambiwa by the time wamemaliza, kwa sababu ile minani lazima iwe 40, by the time they finish with Jesus nobody could recognize him. Tumesoma kule kwenye Isaya amesema kwamba hamna ambaye alimtambua, sura yake haikutambulika tena, alipigwa mwili mzima, yani ulichanwa machano madamu. Wanasema kwa kawaida watu wengi huwa wanakufa kabla hawajafika msalabani. Yani ukipewa hukumu ya msalaba, na hukumu ya msalaba kwanza ni hukumu ya aibu sana.
What do you mean toilet paper?
Yani sijui nisemeje, kama sisi labda tunavyoonaga, ukiangalia watu wanaoendaga kwenye death row, jinsi ambavyo ni kifo cha aibu, lakini unaona kwa dignity huwa hawaionyeshi live kwenye television. Sasa fikiria kwa wakati huo, kwa sababu wanajua ni kichwa, afu watu wote wamesimama wanaangalia, wanataka. Kwa hiyo kwa Yesu kutokufa wakati anapigwa ile, ndio inatudhihirishia kwamba Yesu ndio alikuwa anaamua nife wakati gani na nifeje, sio wao. Umeona? Kwa hiyo walimpiga sana. Na hii nani naiona hii ya kumvalisha nini, wenyewe walikuwa wanaona wanamdhihaki katika hii nani. Naona kuna mateso ya aina mbili, kuna yale ambayo walikuwa wanampiga kwa sababu ile ilitimie, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, lakini vile vile hata kwenye swala la kuvalishwa, wanasema mtu aliyekuwa akipelekwa msalabani alikuwa avalishwi kitu chochote, alikuwa uchi kabisa, uchi kama alivyozaliwa. Sasa you can imagine our Jesus Christ our Lord was naked kabisa 100%. Na hiyo ili mimi na wewe, neno la Mungu linasema alitiwa aibu ili mimi na wewe tupate heshima. Kwa hiyo heshima yoyote ambayo unai experience katika maisha yako sasa hivi au utakayo experience ukifika mbinguni, utakapovalishwa taji, sio kwa ajili nyingine bali kwa ajili ya Yesu. And he didn't have to do this. Wazungu wanasemaga, wewe mzungu ukimpa kitu anakuambia I didn't have to do that. Yeah, Rebecca, you didn't have to do that. That is what Christ did. He didn't have to do that, but he did it for the love he has for us. Lakini angalia jinsi ambavyo amevalishwa hii nani nini inaitwa, wakaweka kibao kusema huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi, wenyewe wakidhani wanamdhihaki, lakini this is a prophecy ambayo siku hiyo watakapomuona anashuka wote watamlilia wakijua tulikosea. Umeona? Lakini kuna hii nani taji ambayo aliiweka, ambayo tunajua taji ni kuonyesha kwamba ni mfalme, na hiyo siku watamuona sasa amevaa ile taji yenyewe ya Mungu. Karibu Ima. Ima, umenyosha mkono?
Samahani, sometimes simu yangu hainileti ku unmute. Yani kwa tuna mimi nataka kuongezea kwamba I was amazed niliposoma kutoka kwenye Zaburi ya 22 mstari wa 16 mpaka 18 kwamba hata David aliprophesy jinsi Yesu atakavyoteswa, exactly like what has happened.
Amen.
Yeah, so I was just saying kwamba yani imagine kwamba yani wakati huo David ana prophesy anaandika yani miaka mingapi later hata kabla Jesus hajazaliwa, lakini amezaliwa I don't know how many years, 100 years later, alafu inakuja ku happen exactly like that. Kwa hiyo yeah, I was just amazed.
Amen. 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 Karibuni.
Karibu Darasia.
Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza nilikuwa najaribu tu kuwaza hapa na ningepata jibu ningefurahi kama lipo anyway. Nilitaka tu kujua kwa nini walimpa Yesu hiyo divai ambayo ilikuwa imechanganywa na nyongo. Najua Rebecca hapo umesema kwamba alikataa, well, alichagua when to die and when to die and how to die. Kwa hivyo nilikuwa nawaza ina significance yote hii divai imechanganywa na nyongo na what is it? Alafu pia yale mavazi yake yaligawanywa. Ningependa kujua kuna any significance ya kugawanya haya mavazi ya Yesu. Alafu kingine ambacho najifunza humu ndani nawaza kama Rebecca alivyokuwa anaongelea mateso, yani ulivyokuwa unayasimulia hapa, yani ndio nilikuwa nayaona vizuri kabisa. Nawaza kama wale ambao mmeona The Passion of Christ, hicho anachosimulia Rebecca, jinsi ambavyo mjeledi unavyochoma na kuondoka na nyama, yani that was the closest almost near experience ya jinsi Yesu alivyopitia. Kwa hivyo na mimi nawaza kwamba kwa yote haya ambayo aliyopitia Yesu, nawaza kwamba Yesu anasema kwamba majaribu yote ambayo tunayopata ni something that is common to man, na siku zote hatutajaribiwa zaidi ya uwezo wetu, kwamba yani Yesu alichukua the bulk, yani uzito mkubwa wa mateso yetu, ili sisi tuweze kupata majaribu ambayo ni angalau kidogo. Kwa hivyo tu ni kutiwa moyo kwamba Yesu yeye alichukua ule ugumu zaidi. Kwa hivyo na mimi hata haya mambo mengine yatakuja, hiyo fedheha tutakutana nayo tu in our walk with Christ. Lakini zaidi ya yote anasema kwamba sisi ni zaidi ya washindi na ametupa nguvu kwamba kila jaribu litakapokuja, kwa sababu yeye alichukua lile gumu zaidi, neema ipo ya kutusaidia kushinda. Amen.
Amen.
Okay. Hiyo ya mavazi, neno la Mungu linasema ili lipate kutimia neno la Isaya kwamba walichukua mavazi yake wakayagawa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nani, lakini one moment. Kuna mtu mwingine yote ana nani?
Jibu la siki.
La siki, eh.
Nafikiri mimi kama nakumbuka, sikumbuki vizuri, lakini tunaweza tukaangalia, tusipopata properly tunaweza tukaja tukajibu next week, kwa sababu ni wiki ambayo tutakuwa tunamalizia. Lakini nakumbuka kama nikiwa mdogo nilifundishwa kwamba siki ilikuwa iko kama chungu sana na ilikuwa iko kama poison, kwamba kama umepigwa alafu ukawa labda kwa bahati mbaya usife, unajua unaweza ukapigwa usife. Ile ulikuwa ukipewa siki ni kama vile mtu akupe sumu ambayo anajua ni kali sana na kuwa na uhakika kwamba lazima huyu amenini anakufa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni kumalizia na kumake sure kwamba anapewa siki ili kila kitu kiwe kimekwisha, yani afe completely. Ilikuwa ni kama part ya kumalizia kabisa kifo. Lakini kama kuna maana au significant nyingine ya siki, labda tunaweza tukaitafuta alafu tukaja.
Nimetoka kugoogle hapa, wanasema kwamba ni opposite ya what you are saying. Siki angekunywa ilikuwa ni ina refresh, inamfanya a extend muda wake wa kufa ili waendelee kumtesa.
Yes.
Na yeye alitaka afe hiyo siku ya tatu. Kwanza tukija kwenye nani, tutafanya marekebisho mengi sana. Unajua wengi tunaamini Yesu alikufa Friday.
Kwa sababu tunataka Yesu afufuke Sunday, kwa sababu tunasali Sunday, lakini tukumbuke Wayahudi walikuwa wanasali Sunday.
Kalenda yao.
Yeah, kwa hiyo Yesu alikufa Thursday. Kwa hiyo Yesu alikuwa mpango wa Mungu afufuke Saturday, siku ya Sabato, lakini wao walitaka kumpa ile siki ili waendelee kumtesa ili asife ile Thursday. You understand? That is nani, ndio maana Yesu aliikataa. Ni refresher. Inamfanya asi.
Okay.
Ima?
No, naona umejibu swali langu. Nilikuwa tunataka kusema kwamba wakati nafanya study ya kuna some scholar alisema kwamba kulikuwa kuna wamama matajiri wa Samaria walikuwa wanatengeneza, ni kama huo ni kama mchemsho fulani hivi, yani kama dawa, walikuwa wanapeleka ile sehemu ambayo watu walikuwa wanapata hiyo nani adhabu wakati huo, kwa walikuwa wanapewa hiyo ili waweze kupata strength. Kwa hiyo umeshasema yake.
Amen, amen. Kwa hiyo tunaona wapendwa, jinsi Bwana Yesu alivyokufa kwa ajili yetu. Mateso yalikuwa ni makali sana. Kama kuna mtu atapenda nitamtumia. Kuna mtu alikuwa anaelezea vividly, if you won't cry. Kuna mchungaji mmoja huwa anakujaga kanisani kwetu karibu kila baada ya miezi miwili mitatu, mara nyingi anasema kuna wakati alikuwa anaomba Mungu akampeleka pale msalabani, akaona jinsi Yesu alivyo, yani yule mchungaji, oh God, ana neema, kwa sababu I think once you appreciate what Jesus did, you will not play with wokovu wako. Unajua ni kitu cha thamani sana, na kama neno la Mungu linavyotuambia kila wakati ambapo tunamkosea Mungu kwa makusudi, tunakuwa tena tunamrudisha Yesu pale msalabani. Kwa hiyo ni maombi yangu Mungu atusaidie na Mungu aturehemu, lakini vile vile tumeitwa haya mateso Yesu aliyapata ili ulimwengu wote. Neno la Mungu linasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sasa sisi, je, tuna watu wangapi katika maisha yetu ambao bado hawajamwamini Mungu? Na je, tunafanya nini ili watu ambao wako katika maisha yetu wamwamini Mungu? Je, tunawaombea? Je, tunashare neno la Mungu? Je, maisha yetu kama alivyosema dada Tina, je, yanawa attract wao kusema wao, I want to be like Sister Rebecca au dada yangu, au nataka kuwa kama dada yangu? Au ndo mtu anasema hey, yani wewe ndio umeokoka kweli, ndio unafanya hivi, yani nyinyi walokole, yani wewe unakuwa a reason watu kusema mimi sitaki kuokoka. Tusaidie. We were not called to be a reason. Ndio maana tuliambiwa kwamba atakayesababisha wengine wasiokoke ni ole wake. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kama kuna mahali popote tumeenda kinyume na Mungu, bado rehema za Mungu zipo. As long as you are still alive, neema ya Mungu bado ipo. Ni kwenda tu pale msalabani tena. Hata leo tunaweza kwenda na kumwambia Mungu, mahali popote ambapo tumeenda kinyume na wewe, tumekukosea kwa namna yoyote, tunaomba Bwana utusamee, na mahali popote ambapo tumemsulubisha Yesu mara ya pili, Bwana tunaomba utusamee na upokee maombi yetu, ututakase. We want to start afresh. Tunaomba tuanze upya na sikukuu ya Pasaka ya mwaka huu ikawe tofauti, na kuanzia leo maisha yangu yakatangaze maisha ya Yesu. Amen. Narudisha kipindi kwa moderator. Mungu awabariki sana. Tutakutana.
Amen, amen. Asante sana Rebecca, ubarikiwe sana
Asante dada Rebecca,
Amen. Mungu awabariki.
na watu wote ambao.
tunakushukuru sana.
Amen. Thank you.
Mungu akubariki.
Mungu
Asante sana dada Rebecca.
Asante Rebecca. Amen.
Mungu akutunze.
Amen. Mungu ni mwema. Mungu awabariki na nyinyi. Asanteni.
Amina, asante.
Amina. Basi kweli ni neno ambalo ni kubwa na bado linatufanya turudi mbele za Mungu ili tujue kwamba je, tunaishi sawa sana ambacho tunakisherehekea au tunasubiri kukisherehekea? Je, Yesu yupo mioyoni mwetu? Je, matatizo ambayo tuna go through tunafikiriaje kwamba haya ni magumu, Yesu hawezi sasa hivi, au Yesu alisema tu? Mimi nafikiri tuwaze upya na tuwaze deep ili kwamba kile ambacho tunatakiwa au maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi tuyaishi hapa duniani kama Yesu alivyotukusudia, kwa sababu ndio maana neno linasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Mungu awabariki sana. Nitaomba Victoria utufungie kwa maombi, alafu nitakaribisha kama kuna wageni wanaohitaji kutusalimia tutamalizia, lakini karibu Victoria utufungie kwa maombi.
Haleluya. Amina. Tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante, kwani wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni Mungu wa rehema.
Tunakurudishia kila aina ya sifa. Tunasema asante Mungu Baba kwa ajili ya mtumishi wako aliyeshare neno la leo. Tunasema asante kwa ajili ya wamama wote walioshiriki katika hii session. Tunasema asante Mungu Baba kwa kila family iliyokuwa represented in the mighty name of Jesus. Tunataka kukushukuru Mungu Baba kwa uwepo wako. Tunataka kukushukuru Mungu Baba maana umeanza na sisi na umemaliza na sisi. Tunataka kukushukuru Mungu Baba hata kwa wale walioongoza maombi mwanzoni. Tunakushukuru Mungu Baba kwa Sister Kanana. Tunasema asante Mungu Baba kwa Sister Rebecca. Tunaendelea kukushukuru kwa wamama wote na familia zote Mungu Baba. Tunasema asante kwani wewe ni mwema. Tunaendelea Mungu Baba kujinyenyekeza katika madhabahu yako. Tunaendelea kusema asante hata mambo tuliyojifunza leo, sio kwamba tunakuja tunashare na tunaondoka. Tuwezeshe Mungu Baba, tuendelee Mungu Baba kukuishia, tuendelee kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Tuendelee kujua ukuu wako Mungu Baba, tuendelee kujua jinsi ulivyoteswa kwa siku za nyuma Mungu Baba. Ni sawa na maisha yetu tunayoishi sasa hivi. There's a reason, Father. We thank you and we bless your holy name. We give you praise. We honor your name because you are wonderful, you are great, and there's none like you. We worship you, Adonai. We worship you, King of Glory. Hata tunapomaliza sasa hivi Mungu Baba, tunaendelea kuamini utaendelea kuwa na sisi. Endelea kujionyesha, kujidhihirisha katika maisha yetu Mungu Baba, kama alivyoongea Mungu Baba mtumishi wako Mungu Baba, hata tunavyoenda kuishi maisha ya baadaye, mahali popote tunapopitia, tuendelee kujionyesha. You said let your light shine before men. Wanapotuona sisi, they will glorify your Father who's in heaven in the mighty name of Jesus. We lift your name higher. We thank you, King of Glory. We thank you, King of Kings. Tunaendelea kukabidhi siku iliyobaki, tunaendelea kukabidhi siku ya kesho, hata tunapoenda makanisani, tunapoenda Mungu Baba kusikiliza neno lako tena, tuendelee kuelewa Mungu Baba, sio kwa ajili ya kusikiliza na kuacha. You said those one who do your word, Father Lord Jehovah, you bless them in the mighty name of Jesus. We give you praise. We honor your name, Father. We lift your name higher. Tunapoondoka hapa, tunapomaliza kipindi, endelea kuwa na sisi in the mighty name of Jesus. We thank you, Father. We bless your holy name. Tunaendelea kuamini kwamba hata tunapokuja katika kipindi kingine katikati ya wiki, kipindi cha watoto, utaendelea kuwa na sisi na utaendelea kutufundisha na utaendelea kutufungulia mambo mengi makuu tusiyoyajua. We bless you, Father. In Jesus' mighty name tumeomba na kushukuru. Amin.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Sijui kama tuna mgeni leo. Glory, sijui ni mgeni, sijui alikuwepo before. Kama ni mgeni, karibu tusalimie.